Mambo uko poa? Bado tunaendelea na series yetu ya Paula binti wa Kajala. Kama ambavyo unafahamu, bado kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao kuhusiana na ile video chafu ya Rayvanny pamoja na Paula binti wa Kajala. Kwa hiyo mpaka watu wanasema kwamba ni series. Sijui sasa hivi tuko episode ya ngapi, mimi mwenyewe sifahamu. Sasa kwa mara nyingine tena issue hii imezidi kwenda mbali zaidi baada ya Harmonize kuweza kumvaa Rayvanny kama mshikaji wake, lakini pia kuhoji kwamba kwa nini Rayvanny ameweza kufanya kitendo kile. Harmonize alikuwa hajazungumza chochote toka issue ilivyotokea siku ya jana asubuhi. Hatimaye sasa amepata nguvu za kuweza kuzungumza kama baba mkwe wa Rayvanny. Amekuja kuhoji kwamba unatembeaje na mwanafunzi wa kidato cha tano, na unajua kabisa katika sheria yetu ya Tanzania kudate na mwanafunzi ni makosa. Ukaona haitoshi, ukaona umrekodi video. Kwa nini umefanya kitendo hicho? Kuna mengi ambayo yanaendelea na yapo nyuma ya pazia, watu wengi hatuyafahamu kabisa. Lakini katika hili Harmonize amejitoa kipaumbele na kumhoji Rayvanny kwamba kwa nini umefanya hivi. Nataka nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika, alafu tuendelee kuzungumza hayo mengi yaliyopo nyuma ya pazia ambayo tunatamani kuyafahamu. Kupitia Instagram page yake, Harmonize aliposti picha ya Rayvanny na kuandika, "Ray, my young brother and love. Yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zulekha. Lakini pia kama msanii mwenzako Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake sio chini ya miaka 30, lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss. Yaani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Na waza lengo lako lilikuwa ni nini? Kuonyesha kwamba upo juu ya sheria? Hebu angalia future ya mtoto wa watu, umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa ina haja gani? Na lengo lako la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza, una video ngapi za watoto wa shule? Kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha, je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kurekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba? Mziki mzuri hauhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako. Kama hivi, tazama mifano ya wasanii wakubwa akina Arakel, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na watu wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio? Wai mwanafunzi? Tena wa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother. Ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Akaweka ile hashtag ya pray for Rayvanny, kitu ambacho Harmonize alikuwa akijaribu kuwaza kwa sauti na akaamua yale mawazo yake ayatoe kichwani ayalete katika mtandao ili aweze kuhoji kwamba Rayvanny alikuwa ana lengo gani. Lakini mwishoni amesema kwamba pray for Rayvanny, anamwombea kwa sababu hii issue kisheria, ukienda katika ngazi ya mamlaka husika, huyu ni mwanafunzi bado, hata kama awe na miaka 25 still ana kile kiremba cha wanafunzi, bado yuko kwenye level ya form 6, form 5 kushuka chini. Huyu bado kiserikali anatakiwa kulindwa kama mtoto wa kike au mtoto wa kiume ambaye bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo Rayvanny, tukienda katika ukweli, ili jambo ni zito. Yaani hata uzungumze na mwanasheria, uzungumze na wakili, atakwambia ili jambo ni zito, kwa sababu ni jambo ambalo kiserikali Rayvanny ameuvua utu wa yule binti, lakini pia amedate na mtu ambaye ni binti mdogo.
Wanasema kwamba labda madhara makubwa yangepatikana baada ya kupata ujauzito nini, lakini je, tunarejea hapa hapa katikati. Hajapata ujauzito, lakini ni kweli amedhalilishwa, video zimepostiwa, amemwathiri kisaikolojia kiasi gani? Kwa hiyo kitu ni mbaya kwa Rayvanny. Lakini sasa Harmonize ni kama vile kuna utimu fulani hapa unaendelea. Watu wanasema hivyo kwenye mitandao kwamba hapa mna utimu mmeuanzisha, na sijui kama hili jambo litaisha vizuri kutokana na utimu uliopo, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza Harmonize ameshikilia mpini, alafu Rayvanny ameshikilia makali. Harmonize akivuta hivi, Rayvanny kule anachanwa, damu zitamwagika. Umeelewa? Kwa sababu tayari Harmonize yupo na Kajala, ana uwezo kumwambia mama, hii kesi sisi tutaenda nayo bampa tu bampa. Rayvanny atafanyaje? Ni kesi mbaya. Ndio maana akasema kwamba tunakuombea, pray for Rayvanny. Lakini sasa twende mbele, turudi nyuma. Hili jambo limekuwa zito. Watu wanahoji Harmonize, kwa nini umeanza kuandika kwamba eti kama ilikuwa ni mimi kudate na mama yake na ungetafuta mkubwa mwenzio? Au kuna mambo yapo nyuma ya pazia? Jana ilipo trend ile video ya Rayvanny na Paula, ilikuwa tayari Harmonize na Anjella wametoa wimbo wao unaitwa All Night. Bonge moja la ngoma, sikwambie mtu. Yaani bonge moja la hits. Kama kuna hits zimetoka 2020 za kolabo, ile ni hits. Yule dada anaitwa Anjella ni noma. Dada anaimba. Umeisikia inapoongelewa? Umesikia hata kuna mtu anazungumzia huo wimbo? Hayupo hata mmoja. Kwa sababu gani? Issue ni Rayvanny na Paula. Harmonize na Kajala walikuwa bado wana trend, wao wanafanyana ma surprise. Umesikia habari yao tena? Issue ni Rayvanny na Paula. Kwa hiyo watu wanasema kwamba walifanya vile ili kumzima Harmonize asisikike. Ndio maana Rayvanny akaposti zile video. Lakini Harmonize huyu huyu anarudi nyuma kumwambiaje? Basi sawa, labda mlikuwa wapenzi. Kwa nini umeposti video? Mngeishia kufanya mlichofanya as a mistake kama binti, labda ulimshawishi. Haya, vipi umekuja kumrekodi video mna kiss na unaposti? Miaka 30 itakuhusu magereza. Kwa hiyo jambo limekuwa zito. Sasa hivi baba mkwe kachachamaa. Huyu tu ni baba mkwe Harmonize wa kufikia. Imagine Bwana P-Funk Majani azungumze. Yeah. Rayvanny, omba wazungumze wote lakini asizungumze Majani. Yule jamaa mtata na alishaga sema cheza na maisha yake usicheze na binti zake. Ana mabinti fulani wakali, watoto wake wazuri, warembo. Hata kama mimi mtoto wa kike lakini tunaona, si ndio, watoto wake warembo. Lakini hataki ujinga. Ila huyu Paula alishasema ameshindikana na akamwachia mama yake. Paula akaenda akamjibu baba yake kwenye mitandao, akamjibu ovyo, kitendo ambacho kilikuwa sio kizuri. Umeona? Lakini sasa hili jambo linazidi kupamba moto. Harmonize katoa tamko kuhusiana na Rayvanny, miaka 30 atauzia jela. Hebu tuambie kwa upande wako katika hichi ambacho Harmonize amekielezea, wewe unachukuliaje? Kwa sababu jambo linazidi kuwa zito, linazidi kuwa kubwa na kila mmoja amekuwa akilizungumza kwa upande wake. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Hii ni BORAMEDIA, mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Unaweza pia kunifuatilia kupitia Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Nikutakie wakati mwema, bye bye.